Wanaume hawana akili. Mama yako.
Uko mjini hapa, jiongeze.
Eh, unahitaji maombi, hebu uende.
Watu Mama G.
Ndio mie.
Piskali Wewe.
Unanionaje? Yeah.
Ah, umependeza.
Jembe.
Ah, jamani.
Ndo jembe langu.
Ah, kabisa.
Kwa mnaenda shule au vipi?
Ndio tunatangulia.
Eh, ha, muendage.
Kabisa.
Naona ndo mnajiandaa mwende shule.
Ndiyo baba.
Baadaye mkirudi shule tumesema tuje tuombe dua kidogo ili wafaulishe katika mitihani yenu, si ndio?
Ndio.
Au unasemaje mke wangu?
Sina neno, kama alivyosema baba yenu. Baadaye kutakuwa na dua. Sawa eh?
Ndio.
Muwahi kurudi.
Sawa sawa.
Asalamu alaikum rafiki yangu.
Waalaikum salaam.
Oya vipi?
Kweli.
Mbona yupoje kaa demu?
Sasa unajua tena.
Si mwanaume kabisa, mtu mzima wewe.
Hamna, mimi situmiagi hizo salamu hizo.
Eti oh, salamu alaykum, salamu alaykum, anajua leo huyu.
Huwa mambo ya kibibi wewe.
Mimi situmiagi hizo salamu.
Pokeeni salamu ya Mwenyezi Mungu inayotakiwa. Hizo mambo zenu hatuzitaki.
Wenyewe umeshafiwa na wawili, bado wewe.
Hapana.
Hapo tunaongeza tushobokea hapo wenyewe ulipo umechakaa, umechakaa.
Hata nichakae, namshukuru Mwenyezi Mungu na hali yangu nilionayo.
Hebu akwende zake. Hebu sisi Wewe naye nyamaza.
Sio vizuri kumkufuru.
Afu ndugu mwana kwa corona brother upo hapa.
Hao madogo si unajua tena babu ana mambo ya kishamba shamba hawa.
Oya tunampiga hata makonzi ni haja.
Hebu achana nao.
Alafu mzuri.
Hamjambo wanafunzi.
Hatujambo.
Marhaba. Kaeni. Vipi, mmeamkaje lakini? Ah, si mnajua leo ndo siku ya mwisho kujiandaa na mtihani wetu wa mwisho eh?
Ndio.
Eh, leo ndo siku ya mwisho, kwa hiyo nimekuja tu kwa hapa kajiandae mapema, kesho mje muwai muingie kwenye chumba cha mtihani. Lakini pia msimsahau kumwomba Mungu.
Ah, mambo hapo naturushia kwenye maombi hapo.
Wewe utajua mwenyewe kama unamwamini Mungu mwamini, lakini mimi nawashauri.
Yuko wapi?
Nawashauri wanafunzi wangu mkamwombe Mungu.
Huyo Mungu yuko
Ndio najua mtihani wa mwisho. Ngoja uje ufeli ukachakee mtihani. Mimi niwatakie maandalizi mema.
Tumeshamaliza. Kabisa.
Watupo tushapasua. Kwa hiyo sasa tunafanya hivi, tunajiandaa hapa maniaje nini, elfu tatu tatu, tunajichanga, tunachora pale, tunatoa lipepe. Ila kwa mnasemaje wau?
Hatuendi sisi. Imani za
Alafu wacha kwambia kana ongea sio usiongee. Oya, usiongee na unaongea na nini wewe?
Ni kweli anachokisema rafiki yetu.
Kia sasa wewe dogo lako anza kunirushia sasa hivi.
Afu dogo nishamuona siku nyingi, anaanza analeta pigo zake za kifara.
Oya, sasa sikia maelekezo si ndo haya.
Nitakuja kwa kuwahi sana nije nishiriki maombi yenu.
Sawa, karibu.
Asante.
Mwingine jamani.
Kweli kweli.
Umeongea, umeona eh?
Sasa mama G, Kuna mpango hapo.
Nini? Mpango wa nini?
Si unataka tufaulu mama? 3,000 tu tunaenda kwa mtaalamu tunamaliza.
Mtaalamu?
Ndio, tunaenda kwa mganga.
Sijakuelewa,
Tunaenda kwa mganga tunapewa kamtihani tunatoboa mama.
Eh, unyama mwanangu.
Umeona eh?
Hapo umeongea.
Na kukubaliki mamangu.
I say.
Waju mama G.
Ndo mie.
Nakuona.
Acha eh. Kwa hiyo
Alafu tukimaliza hapa huyu aolewe, huyu hapa na jau sana.
Umeongea mbuzi mbili tu.
Nimewaiteni hapa ili tuweze kufanya dua tulioisema jana, si ndivyo? Karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam mwanangu, jambo.
Sijambo kabisa mama, sijui wewe.
Sio wazima, namshukuru Mungu. Karibu.
Asante sana mama.
Amina. Karibisha mwenzako. Karibu Aisha.
Asante rafiki yangu, nimekuja.
Karibu.
Kama nilivyosema wanangu,
Ndiyo baba.
Nimewaita hapa na mama yenu Ili tuweze kufanya dua kidogo iweze kuwafaulisha katika mitihani yenu, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo baba.
Sasa tutie nia kidogo kwa nyie wale wanafunzi ili muweze kufaulu katika mitihani yenu, si ndio? Au unasemaje mke wangu?
Sina neno mume wangu, mimi niko hapa sina kauli. Fanye dua hapa.
Mungu awatangulie watoto wetu.
Ah, mama unazingua. Kwa hiyo naona support kwa baba eti tufanye dua.
Kwa unatakaje?
Tunapoteza muda.
Unatakaje?
Twendeni kwa mtaalamu pale buku tatu tu tunasepa.
Subhanallah. Mtaalamu wa nini?
Mtaalamu si tunafaulu mitihani mama.
Yaani ukienda huko uende huko huko hapa usirudi. Mambo ya kishirikina nyumbani kwangu sitaki.
Hapa mnapoteza muda mama. Mnaanza kuombaomba madua ya nini?
Hapana, anachokisema mama na baba ni sahihi.
Afu dogo usinipandie juu. Hebu nyamaza kwanza, unajua unaongea na kakako hapa.
Nyamaza mshenzi wewe. Yaani nyewe watoto hamna adabu, baba yenu nimekaa hapa mnaleta ushenzi ushenzi hapa. Haya. Ufanye uchukue uzi haraka tuje tumalizie dua hapa.
Sawa baba, ngoja nikachukue uzi.
Ufanye haraka.
Tuondoke.
Unakuja kichurachura. Njoo. Anza we mrefu, njoo. Njoo. We mwaki talema. Hii hapa hili. Hii hapa hili.
Lakini malagoe. Malago haya. Lakini munda malagoe.
Umeambiwa usiogope kijana.
Malagoe. Munda malagoe.
Usiogope. Usiogope.
Niendelea logi.
Mwataka kufaulu mitihani, si ndio?
Mateta onko luto.
Tushajua lengo lenu, njoo.
Yegelepa.
Kaa chini wewe.
Egelepa.
Sogea hapa.
Egelepa.
Sogea.
Myope.
Mba. Vijana.
Oya
Mwataka kufaulu mitihani, si ndio?
mbona mbali?
Si ndio?
Uhakika. Ndio mganga.
Simjibu wote ndio.
Ndio mganga.
Helenye bibi. Tunapewa dawa.
Utu tete.
Umeona hiyo dawa hiyo?
Utu.
Huu ni uganga wa leo. Hiyo dawa unaenda nyumbani kwenu.
Kowe.
Shika. Pale nyumba, nyuma nyumba. Hakikisha ukiongea sikuse kisigino.
Ule kitu
Umesikia? Eh?
Ndio mganga.
Alafu
Kulikuwa kuna zawadi hapa, tumeleta zawadi ndogo.
umesikia?
Leta hiyo hapo pawe. Tolepa.
Weka chini.
Tolepa.
Tunawapa majibu. Mtihani wa mate swali la 5 viambishi.
Sopa. Mbona ongei?
Usikose. Unaondoka.
Mtihani.
Angalia mtihani huo kijana.
Amba mtihani. Mwanangu ule ule.
Mtihani wa history swali la 3 3 dimension hiyo. Nadhani umeliona. Alafu kingine, tumia karatasi moja kujibia mtihani.
Wala kuzidisha.
Ule wa kuzidisha uone.
Kweli wale wa.
Utakiona cha moto. Toka!
اللهم جملنا بالعافية والسلام، وأخذنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من مجيبة الندى، وإنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وسلم.
Amin. Sayyidina Muhammad sallam. Alhamdulillah.
Hapana baba, nilipata uzuru kidogo.
Uzuru gani?
Ah, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kidogo.
Ah, uko unaharisha?
Ah, kawaida.
Ah, pole. Sisi tushamaliza dua. Ah, Mungu ata
Ndo mnaenda au?
Sasa mama, sasa hapa ndo tunataka tutoke tuende shule.
Ah.
Ila kama tushaoga hapa si tunaenda mama.
Aha. Mmeoga wapi vile?
Tuliambiwa tukaoge nyuma ya nyumba.
Mjalanisha ukuta nyie.
Hatujaroanisha mama, ondoa shaka.
Haya, nende.
Haya, mtihani mimi watoto wangu.
Tunashukuru.
Alaikum.
Oh, na yale yale. Tushaongea kwambia sana nasalimia salamu za ajabu ajabu. Haya vipi?
Hiyo ni salamu ya Mwenyezi Mungu.
Safi basi. Wewe bado usiniongelesha fujo dogo, shakwambia sana nipande kichwani una
Una mambo ya kike, imebaki nikutongoze na wewe.
Kaka yupo
kabisa sitaki kuongelesha kwambia. Nilikuwa naongea
Kaka yupo sahihi, pokeeni salamu ya Mwenyezi Mungu.
afu dogo mpaka mmemkaribisha afu ndo anakuwa mjuaji sana ase.
Hapana, pale ni sawa kaka yangu.
Oya madogo, hebu nyamazeni kwanza, si mnaona mimi kaka yenu hapa.
Shida tena mambo ya kuomba, tushapiga vitu vyetu aelewe.
Alafu ile sio la viambishi lile.
Tulieni, tulieni. Kila mtu afanye mtihani wake hapa. Mnaruhusiwa kuanza mtihani. Karatasi.
Ndio.
Tumebakiwa na dakika 10. Kila mtu ahakikishe karatasi yake ameandika namba ya mtihani, sawa?
Mwalimu, naomba unisaidie tishu, mikono imekuwa mibichi.
Samahani, unasema? Hongera, hongera. Naona umefanya vizuri mtihani hapa.
Kabisa mwalimu.
Vizuri sana.
Ni kweli anachokisema, tunaomba mwachane na ushirikina.
Alafu sikia, huo ndio pepa la mwisho sasa tunaondoka.
Alafu huyu dogo alikuwa anaibia hapo ananiambia mimi namvuta eti oh sijui nini. Mimi nilikuwa na kama nishamaliza.
Huyo
Nilikuwa nakuangalia kama umejaza hujajaza huko.
Hapana, ulikuwa unanivuta kabisa, unasema nikutajie majibu na sikugeuka kukusikiliza wewe.
Ah, basi nyamaza bwana, kelele. Kelele bwana, sitaki kusikiza tu, nishakwambia mimi naongea na watu wenye
Marafiki furaha, kulewa na marafiki.
La haula, Baswale.
Naam, mke wangu.
Njoo muone mwanao sijui kapata na nini.
Kuna shida gani bwana? Nasikia mikelele.
Ah, baba, si unajua hata nishakuwa mwanakijiji baba.
Kwa hiyo kama kwa mwanakijiji ndo unayumba hivyo misili ya
Asi tulienda kuenjoy baba, si unajua leo siku ya kuenjoy, tumemaliza shule baba.
hivi, mke wangu ndo unawafundisha watoto tabia mbaya kama hii?
Mume wangu mimi nawafundisha nini? Huyu mtu mzima mimi nimfundishe nini?
Oh, mimi nilienda kuenjoy bwana.
Mtafutie fimbo nataka kunipanda kichwani mshenzi wewe.
Ah, baba unataka kufanyaje baba?
Shika chini, naomba shike chini.
Oh, baba umekasirika baba?
Naomba shike chini.
Ah, baba, si nilienda kuenjoy baba.
Sina tabia za kipumbavu pumbavu za kucheza.
Ah, baba ndo unanipiga kweli baba?
Shika chini, shika chini, shika chini.
Ah, baba, baba, baba.
Shika chini kijana, shika chini.
Ah, baba, si nilienda
Alafu wewe Salim, wafuate wenzako kule kwa mama Jio wajiangalie matokeo.
Wewe wanangu, mambo vipi sasa? Kama kaa.
Juma ndo nani? Juma amefaulu kwa amepata ngapi huyu? 0 ya 34 ndo nini?
Ah, huyo mimi sio mimi huyo. Huyo ni Juma mwingine, ni wa jina huyo. Hebu angalia.
Aya, sawa sawa.
Mimi naitwa Juma Mwashu.
Aya, sawa. Huyu Amina yuko wapi? Amina mtoto wangu.
Ndiyo baba.
Mashallah. Huyu amepata 1 ya 7. Yuko mashallah mwanangu.
Alhamdulillah ye Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndo nataka mienendo kama hii. Sitaki mienendo ya kishenzi kishenzi. Mariam
Abe baba.
na Mariam vizuri sana, naangalia wastani wake hapa amepata 1 ya 9. Vizuri sana.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunisaidia.
Ndio, ni kweli. Maibada anasaidia hayo. Huyu hapa anaitwa nani? Oh, G, A, G. G ndo nani? Jamila. Huyu naye amefaulu kwa wastani wa 0 ya 34.
Au sio kwa nini?
Usilie, ndo matokeo ndo yalivyo, sio mimi. Swaleh. Swaleh mtoto wangu, jembe langu nalitegemea sana. Ala la. Huyu naye kapata 0 huyu. Mtoto sio mwenyewe huyu, sio mwenyewe. Swaleh. Mpo wawili kule shuleni.
Ndio.
Swaleh amepata 1 ya 8. Safi sana kijana wangu.
Alhamdulillah.
Ndio. Huyu Shua Boy, Shua Boy.
Naam baba.
Shua Boy, wewe mienendo yako wewe. Yaani nilijua tu lazima utaletea 0, nilijua tu.
Ah, baba, sio ya kwangu bwana, sio ya kwangu.
Huyu nani? Hebu njoo angalia hapa. Si jina lako hili?
Ni la kwake ndio.
Ah, baba ameangalia vibaya, sio ya kwangu baba.
Ndio. Basi itakuwa nimeangalia vibaya, lakini ndo majina.
Alafu babako aga haoni huyu. Zero zero ulifanya mtihani wewe.
Kwa nini mimi mnakataa kunisaidia?
Hapana rafiki yetu, si tulikushauri tukakwambia tukaombe dua, tumshirikishe Mwenyezi Mungu katika dua zetu na ibada tuzidishe. We ukafata imani potofu ukaenda kwa washirikina. Usijali,
Lakini si niliwaambia mnisaidie.
Hapana rafiki yetu, sio hivyo. Tatizo wewe uliamini imani za kishirikina.
usilie kipenzi, nyamaza.
Mimi sasa hivi sina pa.
Maisha sio kusoma tu.
Asiyesikia la mkuu. Tulisema sana, tulisema tukalia na nyinyi watoto wetu. Sijajua.